Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zina wenye nafasi hizo. Rais wetu bado ni rais wetu, ye bahati nzuri kitu mwingine, lakini mbunge, diwani bado ni wabunge na madiwani majimbo hayo au kata hizo. Yeyote anayekwenda kwenye jimbo ambalo bado mbunge ni halali mpaka tarehe ngapi? Unavunja tarehe ngapi? Mwisho wa bunge ni lini? Ni mwezi wa sita hivi. Mpaka mwezi wa sita ukionekana unajipitisha pitisha huko, unanusanusa huko, kosa la kimaadili. Mwachie atimize yale aliyotarajiwa simamia kwa miaka mitano. Kama ni mbunge, miaka mitano yake inakwisha mwezi Juni mwaka huu. Baada ya hapo sasa, Sambi Karawe, mwenye kupata mwenye kukosa lini? Mwezi baada ya bunge kuvunjwa. Nitawasomea, kuna kanuni za uongozi na maadili. Hii nanong'ona tu ili msije mkashtuka. Nasema katika kupambana na vitendo vya rushwa, tumeapa hapa rushwa ni adui wa haki. Wakati wa chaguzi mbalimbali, kiongozi yeyote atakayethibitika kuwa ameshinda uchaguzi kutokana na kitendo chochote cha rushwa atanyang'anywa ushindi aliyopata, na pia atazuiwa kugombea tena uchaguzi mwingine wowote kama utakao kuamuliwa na halmashauri ya taifa. Sasa nini ni rushwa kipindi hiki? Na tutakuwa strict. Na bahati nzuri safari tulibadilisha mfumo. Kwa mujibu wa kikao chetu cha mwanzo tulisema ile ya watu 10 wanaingia kwenye jimbo wanachukua fomu, alafu mnaanza kukimbizana, huyu anakwenda kata ile na ile na ile ile ile, mpaka mnafika mnakusanya, nasema sasa ndio ilichochea sana rushwa na kugawana katika makundi makundi. Mnagawa watu katika makundi, mnakuwa na makundi 10 kama mko 10. Halafu mwingine inawezekana kutumia faulo akaongoza kura, lakini amepata zile kwa njia haramu, kanunua, tunamuondoa. Nitasema yanayozuiwa kutoa michango, misaada, zawadi na kadhalika katika eneo ambako mwanachama huyo anakusudia kugombea nafasi yoyote ya uongozi. Havijaanza kupita huko vituko huko majimboni. Na endapo katika mazingira maalum ruhusa imetolewa, mchango upokelewa, basi hautatangazwa. Mazingira maalum manake nini? Kama kamati ya siasa ya wilaya imeridhia wewe ukatoe mchango, kamati ya unatoa mchango, hatuzuii mchango, lazima iridhiwe na kamati ya siasa. Kifungu cha kinachofuatia, kwa kufuata taratibu zinazoonyesha katika kifungu hicho cha katiba, viongozi wa kuchaguliwa wa ngazi zote wanaruhusiwa kutafuta michango, misaada kwa ajili ya shughuli za chama na maendeleo au maendeleo katika kipindi kisicho cha uchaguzi. Lakini naweka msisitizo kwenye lakini, miradi hiyo iliyokwisha kuanzishwa na viongozi waliopo madarakani itaruhusiwa kuendelea kuchangiwa hata katika kipindi cha uchaguzi. Which means mbunge aliyopo, diwani aliyopo, Ana ruhusa ya kuendelea kuchangia milengo mbalimbali ya mamlaka. Mtu mwingine kujitia kimbelembele uende kule kala wanafanya kazi ile ya kupitapita huko nje ya utaratibu uliowekwa, kutembelea tawi, kutembelea kata au wadi, jimbo, wilaya, mkoa au nchi nzima, kulingana na eneo anaowania uongozi, akishawishi wanachama wenzake kwa ahadi, misaada, michango, tafrija, ili wampigie kura wakati utakapopita. Aisee, tukitugua hiyo cheke ya mbali. Huo unakuwa sio uchaguzi, unakuwa ni uchafuzi. Sisi tunataka uchaguzi, sio uchafuzi. Uchafuzi ni kufanya nje ya kanuni na taratibu iliyowekwa. Hii nanong'oneza kimya kimya tu mjue litakalo wapata. Utashangaa sasa kwa kwaje? Sasa mbona mimi jina langu hakuna. Ukifanya Paulo tunaweka kumbukumbu za Paulo zako. Basi ni leo ni siku ya sherehe. Mtanisamehe nimewakera wale wanaokuwa kimbelembele, wale wanaopitapita. Kama mtaliona ni kero, shauri zenu, lakini mtaipata siku nyingine. Kwa hiyo uimara wa chama chetu ni mashina yafanya kazi. Tutasema wilaya fulani chama chake ni imara kama matawi wanakutana, kama mashina yanakutana. Kama hayakutani, hiyo ni chama kinachoelea, hakina msingi.
Pia toka mwaka 77 wakati chama cha TANU na Afro Shirazi kimeungana na kutengeneza CCM, naamini wengi hapa ni waanzilishi wa chama hiki cha Mapinduzi, CCM oye! Na kuanzia wakati huo miaka 43 sasa CCM katika awamu zote, kianza na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na hii ya tano za serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuna mambo mengi makubwa yamefanyika. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka katika historia ya uhuru, mwanzilishi wa chama hiki wakati huo ikiwa TANU aliwashirikisha sana wanawake katika kutafuta uhuru. CCM oye! Na kama hamjui, wakati Mwalimu alipokuwa tayari sasa kwenda United Nations kuambia wale wazungu kwamba sasa tuko tayari kwa uhuru, waliomchangia nauli ya kwenda ni wanawake. CCM oye! Na waliokuwa wanamwandalia ili aweze kuhutubia katika vikao ni wanawake. UWT oye! Najua wengi mnamfahamu Mama Bibi Titi Mohamed, lakini kuna wanawake wengine hawafahamiki ambao walimsaidia Mwalimu. Na kuanzia wakati huo na hadi Chama cha Mapinduzi kinaanza, wanawake wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha chama kinaimarika, lakini kinatimiza wajibu wake. Katika awamu hii ya tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia mambo makuu mawili ambayo yamefanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Moja ni swala la kuhamia Dodoma. Magufuli oye! Ni maamuzi ambayo yalikuwepo toka awamu ya kwanza ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na yametimizwa ndani ya miaka 40. Sasa serikali nzima iko Dodoma. Ni tukio moja kubwa na kwa kweli tunapaswa kulipongeza. CCM oye! Na hasa akina mama, kwa sababu kuhamia Dodoma maanake fursa za ujasiriamali kwa akina mama, vijana na wengine zimeongezeka. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hasa ndani ya chama Kwenye awamu hii ya tano ambayo mimi ni mwenyekiti wake na tuna wenyeviti wenzangu wa jumuiya binafsi, na nafikiri na wenzangu mmeshuhudia umoja uliokuwepo kati ya chama na jumuiya zake. CCM oye! Na mfano halisi ni siku ya leo katika kongamano hili. Maandalizi ya kongamano hili pamoja na mkoa wa Dodoma yameshirikishwa jumuiya zote za chama, UWT, vijana pamoja na wazazi. CCM oye! Kwa hiyo ukiona vimeundwa, ukiona vyaelea, sijui Kiswahili vizuri, vimeundwa au sio? Na jumuiya pamoja na chama ndio wameshirikiana katika sherehe hii kwa miaka hii 43. Kama mwenyekiti wa UWT nina moja kwa wenzangu wana CCM na jumuiya zote. Keki yetu ya birthday aliyotuimbia hapa Mneki Keisha tutaila mwezi wa 10. CCM oye! Tutaila lini? Haya, tuanze maandalizi ya kuitengeneza hiyo keki, viungo, unga na mambo mengine, wapishi mnajua. Lakini hatuwezi kufanya hivyo kama ushirikiano huu hautaendelea. Kwa hiyo nahimiza jumuiya pamoja na chama tuendelee kushikamana wakati michakato yote ya kuila keki yetu mwezi wa 10 inaandaliwa. CCM oye! Nawaomba akina mama, wanawake wote mjitokeze, mchukue mafomu ya udiwani kata, mafomu ya ubunge majimbo, kwa sababu mnatosha na mlionyesha mnatosha toka siku ya kwanza ya kupata uhuru. CCM oye! Na huo ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo. Wanawake mnatosha, mnaweza, ili tuweze kuongeza viti vya wabunge wanawake ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake mpo? Akina mama mpo? Siwachonganishi na wababa, lakini mnatosha. Kwa hiyo mjitahidi, mthubutu. Nani atathubutu kuchukua kata safari hii huko kwenye maeneo yenu? Wanawake nyosheni mikono. Nimewaona. Nani atathubutu kuchukua jimbo? Nimewaona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.